Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikichukuliwa BCS kweli kweli ni pamoja na taarifa ya Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. By the way, taarifa zake zimekuwa nyingi sana zikizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa ubora wa Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kila siku tunafahamu kabisa makubwa ambayo yanafanyika, yamekuwa akideserve kuona kabisa huyu ana deserve kuwa kwamba ni top scorer wa ligi ya hapa Tanzania, nikizungumzia msimu huu 2023 2024, huku wakiwa wanachuana na Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou, Faisal Salum na Stephane Aziz Ki. Sasa hivi Faisal Salum ameweza kufanya vizuri. Leo amekutana na JKT Tanzania, ambapo walikutana na Azam na JKT Tanzania, ambapo kimsingi Azamfc waliweza kukaribishwa pale Jenerali Isamuhyo mitaa ya pale kule Mbweni. By the way, mechi ilianza saa 10, lakini pia Faisal Salum Feitoto aliweza kuchapa goli moja na goli hilo ambalo limepenyeziwa, lakini pia tafsiri yake kwamba mabeki wa JKT waliweza kuachia huru Faisal Salum aweze kufunga. Pengine kuna mipango kazi ambayo labda pengine Azam wameweza kutoa pesa kwa maana Faisal Salum aweze kufunga ili mradi waweze kuchukua kiatu ambacho wamekuwa kikiamini, hususan katika michuano kati ya Faisal Salum na Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Of course Faisal ana goli 16, lakini pia ikimzungumzia mwamba kutoka Ouagadougou na Faisal ana goli 15. So michuano imekuwa mikali kweli kweli, huku kesho wanategemea kurudi ama kukutana na Dodoma Jiji katika dimba la mitaa kule. So kuna mchuano mkali sana kati ya Faisal Salum Feitoto lakini pia na mwamba kutoka Ouagadougou. Mchuano ni mkubwa kweli kweli, niko hapa kukupa full package nzima story, ambapo Faisal Salum akiwa na goli 16 lakini pia mwamba kutoka Ouagadougou yeye ana magoli 15. Ngoja kwanza nikwambie kuhusu mwamba kutoka Ouagadougou kwa sababu story zake zimekuwa nyingi kweli kweli na kila mtu anatamani kujua pengine kipi ambacho kimetokea, na niko hapa na story kubwa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikichukulia BCS kweli kweli. Nikwambie kwamba kama bado hujasubscribe kupitia channel yetu ya Rich Media, unakuwa unapoteza, unapata au upati vitu sahihi kabisa kupitia Rich Media, kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. By the way, taarifa ziko nyingi na ziko na uga wake wa kimichezo. Nikwambie kwamba taarifa zinasemekana kwamba hivi za ndani kabisa ambazo nimezipata hapa. Taarifa zinaambia kwamba wengine wamesema kwamba amesign deal la Young Africans. Stories zimekuwa nyingi kweli kweli. Sasa taarifa zinaeleza kwamba Mwamba kutoka Ouagadougou amesign deal. Imekuwa ni story kubwa ambayo imekuwa ikihappen this time around na wengi wamekuwa wakizungumza katika uga wao kimichezo. Lakini pia taarifa ambayo nimepata hapa za ndani kabisa inasemekana kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zinamhitaji. Nianze kwanza na kitu ambacho deal ambalo limetoka pengine kwa Dar es Salaam Young Africans, na nitakufafanulia timu ambazo pengine zinamhitaji kwa ajili ya kuwa under signing kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria ama vilabu vingine ambavyo vinawania saini yake. Kwanza taarifa msimu huu kabla hujatamatika, nikizungumzia Mei 31, Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anamaliza mkataba wake. Yes, anamaliza mkataba wake na klabu ya Yanga kwa sababu ametumikia miaka miwili kama sijakosea, almost miaka miwili kwa makadirio ambayo nimeyaona. By the way, Young Africans wameweza kumpa dili la milioni 900, kumlipa ni kama era usajili, lakini pia yeye amehitaji bilioni 1.2. Mbona bana, amehitaji bilioni 1.2. Hapo tuelewane kiukubwa, kwa sababu Stephane Aziz Ki amezidi kuonyesha kipawa kikubwa kweli kweli. Hususa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wanachuana naye kipasavyo kama mwamba kutoka Ivory Coast, nikimzungumzia Pacome Zouzoua, Zidane wa Ivory Coast amekuwa akichuana naye hususa katika ubora. Ndio maana Stephane Aziz Ki ameamua msimu huu aonyeshe ubora wake uwe mkubwa, lakini pia uwe na nyakati nzuri kweli kweli. Maana bana, so taarifa zimezuka sana, pengine kuna ulazima wa Stephane Aziz Ki kusaini dili au la, lakini pia binafsi yeye ameamua kwamba kutaka 1.2 bilioni ziweze kutua kwake. Hiyo ni kama fedha za usajili na kila kitu. Lakini pia Young Africans wameweza kumpa dili la milioni 900 according to Young Africans kwamba hela usajili ni milioni 900, lakini pia yeye amehitaji bilioni 1.2. Swali limekuwa jingi sana, wana habari, wana michezo hususan katika wafuatiliaji kupitia Rich Media wametamani kujua pengine ipi kitu sahihi sana kwa mabingwa wa kihistoria soka la Tanzania kuhitaji kwamba Faisal Salum pengine amini Aziz Ki kuondoka katika klabu yao, nikizungumzia klabu ya Wananchi. Hilo la kwanza. La pili, kuna ofa ambazo nimezipata hapa kama timu tano hivi na kutajia.
Nikukumbushe kwanza, tumeshuhudia mechi kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga ambapo ilifanyika away, lakini pia ilifanyika hapa ndani. Tumeshuhudia ubora wake. Away aliweza kufunga goli, lakini pia aliweza kukataliwa. Kocha Mokwena aliweza kumkubali ubora wake ukawa na nyakati nzuri kweli kweli. Akaweza kuzungumza na mwenyekiti wa Mamelodi Sundowns ama rais wao Tiofi Motsepe, na yeye akaamua tume dili lake la kumhitaji Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Mamelodi Sundowns wameweza kutuma dili hilo kwa wakala wake ama meneja wake. Lakini pia mbali na hivyo, Orlando Pirates wametuma dili hilo, timu ya pili hiyo, sote kutoka South Africa. South Africa watatu wamekuwa wakimhitaji. Kaizer Chiefs naye ameweza kutuma dili lake la kumhitaji Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Stories zimekuwa nyingi, mkanganyiko umekuwa mkubwa, kila mtu anatamani kujua pengine ugao kimechezwa upoje kupitia Stephane Aziz Ki. South Africa timu tatu zimemhitaji. Tuanze Misri, hiyo ni timu tatu. Misri, Pyramids na yenyewe imetuma ofa kwa wakala Pyramids, ambapo ameitumikia sasa hivi ni Fiston Mayele kutoka Congo. Lakini pia mbali na hivyo, Al Ahly majanti wa Afrika, nikizungumzia majanti ama majanti wameshinda sana katika hatua ya ligi ya mabingwa akiwa anaongoza na makombe sana hususan katika Afrika ama barani Afrika chini ya rais wa Caf, nikizungumzia Patrice Motsepe. Timu tano zimekuwa zikihitaji na zimehitaji huduma yake, na timu zote zimetuma sio chini ya bilioni 6 kumhitaji Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Tunafahamu kabisa dili lake linaishana ama ndoa ya Young Africans na Aziz Ki inakatika kama hivyo, kwa maana kwamba anamaliza mkataba wake soon as possible. Umeona sasa kuna mkanganyiko fulani ambao umepatikana na kuna maana ambayo inaonekana kabisa hapo ina deserve kuona kwamba Stephane Aziz Ki pengine akaondoka katika klabu hiyo au la. Lakini pia mimi mtazamo wangu ni maana nimepata taarifa hii kwamba na kuna picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha mwamba kutoka Ouagadougou ana sign deal la kujiunga na klabu ya Yanga ama kuendelea na klabu ya mabingwa wa kihistoria na kupewa kukubali kuchukua ile milioni 900. Lakini pia binafsi naona kabisa akienda katika timu hizo pengine huenda anaweza akapotea kwa sababu pengine kiwango kikashuka kama Fiston Mayele. Lakini pia Fiston sasa hivi mizimu yake imeshtuka. Tunafahamu kabisa Fiston Mayele aliweza kuondoka kwa sababu kiwango cha hela cha Yanga kiliona kidogo, ni pia alihitaji akatafuta changamoto nyingine. Inasemekana kumbe kule taarifa ambazo zinazuka kwamba analipwa shilingi milioni 80 na Waarabu wa Misri. Hizo ni taarifa za ndani kweli kweli ambazo zimeletea hapa. Pengine kunani Stephane Aziz Ki kuna ukweli ndani yake. Ni pia kuna picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha Stephane Aziz Ki ana sign deal hilo. Je, ni kweli au sio kweli? Pengine tuongoje msimu kutamatika. Pengine Al Ahly watamhitaji kweli? Pyramids watamhitaji kweli au ni wa Misri? Mbali na hivyo, South Africa Kaizer itamhitaji kweli? Mamelodi Sundowns itamhitaji kweli? Orlando Pirates itamhitaji kweli? Mimi sijui, lakini pia endelea kukaa karibu kupitia YouTube yetu channel nikimzungumzia Rich Media. Endelea kusalia kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment. Tutazidi sana kuwa mjiji kila siku popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe once again.